Mtazamaji, shughuli ya kuzihesabu upya kura za vituo 15 ilikamilika usiku wa kuamkia leo katika jumba la forodha hapa jijini Nairobi, na mawakala wa pande mbili kinzani ya William Ruto na Raila Odinga walishuhudia hesabu hiyo ambayo ilifanywa kwa amri ya mahakama ya juu. Amri hiyo ilitolewa Jumanne hii katika maandalizi ya kusikilizwa kwa kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule ambaye ni Bwana William Ruto. Mtazamaji, mwanahabari wetu Leila Mohamed amekuwa akifuatilia hilo kwa kina na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka katika jumba la forodha hapa jijini Nairobi. Leila, shughuli imekamilika, ulishuhudia yepi? Tujuze.
Naam, Frida, kulingana na jinsi Jaji Isaac jana ni kwamba ifikapo saa 8 mchana wa leo taarifa ya msajili wa mahakama ambaye anasimamia shughuli hii inafaa iwe imewafikia majaji hao. Hii ni baada ya matukio mawili kufanyika hapa katika jumba la forodha na vilevile katika jumba la Anniversary Towers, ambapo upande ambao umewasilisha kesi walikuwa wanatarajia kwamba kutakuwa na baadhi ya masanduku ya kura ambayo yatafunguliwa hapa, na vilevile katika jumba la Anniversary kutakuwa na zile sava za IEBC ambazo zingeweza kufunguliwa na wao kuweza kutizama jinsi shughuli nzima ya kuweka data kwenye tovuti ya IEBC ilikuwa inafanyika. Lakini kinachojiri hapa ni kwamba shughuli hiyo ya ukaguzi ambayo ilikuwa inafanyika hapa ilikamilika mwendo wa saa 10 hivi alfajiri ya hii leo. Wale wote ambao walikuwa hapa waliweza kuondoka mwendo wa saa 12 asubuhi, wameshaanza kurejea hapa mapema. Kulikuwa na kikao kati ya msajili na wasaidizi wake ambao ni msajili wa mahakama ya mahakimu na vile vile msajili wa mahakama, naibu msajili katika mahakama kuu. Waliweza kutueleza na kuwaeleza baadhi ya wale mawakala walikuwa hapa kwamba kulikuwa na amri ambayo ilitolewa kulingana na jinsi majaji wa mahakama ya upeo walikuwa wamezungumzia, ni kwamba kwa nambari ya 5 walikuwa wametarajia kwamba masanduku 45 yangeweza kufunguliwa na kukaguliwa wakitafuta vitu hususan. Na kwa nambari ya 7 ambayo ni amri iliyotolewa na mahakama hiyo ya juu ni kwamba boksi ama masanduku 41 zingeweza kufunguliwa na kukaguliwa, na walikuwa wanaangalia tathmini hii kwa misingi haya mitatu. Kulikuwa na ile tathmini ambayo kwa Kiingereza wanaita forensic analysis ya kukagua vizuri zile sanduku zilikuwa cha kupigia kura, jinsi ambavyo inaonekana tu kwa ujuu ama kwa undani ilikuwa imefungwa hivi, jinsi ilivyotoka katika kituo cha kupigia kura na hadi ilivyofika hapa. Kwa hivyo hiyo ndio jambo la kwanza ambalo walikuwa wanatazamia, kando na karatasi ambayo iko ndani ya sanduku hii, kati ya hizo sanduku 41 ambazo walikuwa wanazitizamia kuangalia ile sanduku, karatasi zilizokuwa ndani. Kulikuwa na zile karatasi ambazo zinajulikana kama fomu 34A na fomu 32A vile vile, kutokana na amri hizi mbili, amri ya 5 na amri ya 7. Baada ya hapo ya kufungua hizi, walikuwa watazamie jinsi yaliyokuwa ndani. Kulikuwa na masuala mbili tatu ambayo yalihitajika kuonekana katika masanduku haya. Je, kulikuwa na zile kura ambazo zilikuwa zimehesabiwa? Kulikuwa na ile fomu 34A ama fomu 32A, na je, kulikuwa na zile karatasi za kura ambazo wanaziita unused ballot papers ambazo hazikutumiwa japo zilitiwa hapa ndani ili kuweza kuangazia ni zipi ambazo zinaambatana na jinsi fomu hizi 34A na 32A zilivyojazwa. Kulikuwa na saini rasmi za maafisa wa IEBC katika fomu hizo. Je, mawakala ambao walitia saini katika vituo vya kupiga kura waliafikiana na jinsi Ilikuwa shughuli ambayo ilichukua muda sana, iliweza kuanza mwendo wa saa 6 hivi mchana wa jana, ikakamilika saa 12 hivi, na sanduku 9 tu ziliweza kukaguliwa na kufanyiwa tathmini. Ikabidi maafisa wa idara ya mahakama kutoa hatua mpya na kusema kwamba meza ziwe 3 na hazijaweza kufanyiwa mabadiliko ya aina yoyote. Kwa sasa inatuliwa kama maeneo ya maankuli na maafisa usalama ambao wanapiga doria hapa katika kituo cha jumba la forodha. Baada ya hapa taarifa hizo mbili kutoka maeneo haya mawili zitaweza kuwasilishwa mbele ya mahakama, ambapo majaji wataweza kutoa taarifa zao kuhusiana na jinsi maafisa wa idara ya mahakama wameweza kufanya tathmini hii, na wale ambao walikuwa ni mawakala wa wale ambao walikuwa wagombea kiti hichi cha urais walikuwa wamesema kwamba waweze kupata fursa ya kutizama ripoti hiyo kabla ya ripoti hiyo kuweza kuwasilishwa rasmi mbele ya mahakama, japo maafisa wa mahakama wamesisitiza kwamba taarifa yao itawasilishwa mbele ya majaji wa mahakama, itasomwa pale mbele, alafu kutakuwa na mawakili ambao wataweza kutoa maswali mawili matatu kuhusiana na jinsi hali ilivyo, na baada ya hapo basi kila mmoja ataweza kupata nakala yake ya taarifa hii ama ripoti hii ambayo iliweza kutokana na shughuli ambayo kuwa saa 48, japo ilianza takriban saa 30 hivi ya shughuli nzima kuweza kufanyika. Hapo mapema tuliweza kushuhudia kikao hiki, na hivi ndio vile mambo yalivyokuwa kati ya mawakala wa wanaogombea kiti cha urais na vile vile maafisa wa IEBC.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Leila Mohamed kutoka katika jumba la forodha. Mtazamaji hapo akitujuza mengi tu kuhusiana na ile shughuli ya kuhesabu upya tena zile kura katika vituo 15. Anasema kwamba ulikuwa ni mwendo